Wanaume, ukosefu wa nguvu ni jambo linalokera na kuondoa kabisa ujasiri. Hali hii huwafanya wengine kuwa tayari kutumia pesa na uwezo wao wote kuhakikisha kwamba heshima ya tendo la ndoa wanaimiliki daima. Lakini watafiti na madaktari wamegundua kwamba sio wengi kati ya hao wanaolalamika kupungukiwa na nguvu za kiume wanafahamu chanzo cha matatizo na namna wanavyoweza kuepukana na kasoro hiyo.
Lazima uende kwa daktari akuone, akuhoji, akupime, ajue shida yako ni ya kimaumbile, ni ya kimawazo, ni ya kimishipa, ni ugonjwa mwingine.
Kwa kuwa watu ni tofauti, nguvu za kiume zinaweza kupungua kutokana na unene wa kupita kiasi kadri mtu anavyozidi kuwa mtu mzima, unapokuwa na ugonjwa wa kisukari na moyo, kutokana na athari ya dawa mbalimbali na kuathirika kwa mishipa ya damu.
Inapeleka damu kwenye sehemu za uume, na hiyo mishipa saa ingine inaweza fungana, na hiyo kufungana inachangiwa sana uvutaji wa sigara, magonjwa ya blood pressure, ugonjwa wa sukari, magonjwa ya moyo.
Sababu nyingine ni ya kisaikolojia inayotokana na mawazo mengi yanayoletwa na ukosefu wa kazi, mfadhaiko, uchovu wa mwili na pia matatizo ya ndoa.
Kwa vijana kuna exposure mingi sana kwa filamu ama vipindi vya kimapenzi ambavyo saa ingine havionyeshi ukweli wa mambo vile huwa, na both vijana pamoja na wasichana wanakuwa na matarajio makubwa kuliko vile maumbile yanakubali.
Ingawa magonjwa kama kisukari yametajwa kuchangia tatizo hili, wanaofika hospitalini wameonekana kutokuwa na matatizo hayo, bali wameonekana kubeba tatizo hilo kimawazo kuliko hali halisi, na pindi dhana ya kasoro inapojijenga huibua hofu na kumfanya mwanamume kushindwa kuwa na msisimko anapofikiria kukutana na mwanamke.
Hiyo inamletea stress, wanapata kitu ambayo kwa kimombo tunaita performance anxiety, ambayo vile anavyojaribu kujitosheleza ama kutosheleza mwenzake ndio anashindwa zaidi kwa sababu ya mawazo ya kutarajia mengi.
Basi kabla maji yazidi unga, mtu anashauriwa amuone daktari ili aweze kupata matibabu mwafaka na kuepuka kununua dawa kiholela haswa kwenye mtandao. Na ikiwezekana anastahili kumshirikisha mkewe au mpenzi wake badala ya kujitwika mzigo wa lawama mwenyewe.
Lakini akija peke yake mzee anaweza saa ingine shindwa kueleza daktari haswa shida ni nini, lakini partner yake anaweza kuwa more open kuambia daktari shida ni hii na hii na hii, alafu tunajua tutafanya nini.
Kwa upande mwingine, jiepushe na mambo yanayokuweka kwenye hatari ya kupata tatizo hili, ikiwa ni pamoja na kuvuta sigara kwa wingi, kunywa pombe kupindukia, kutumia vyakula vyenye mafuta mengi, kutumia madawa ya kulevya pamoja na miraa, na badala yake unastahili kufanya mazoezi kwa wingi. Wanawake pia wanatakiwa kuwapa matumaini waume zao wenye udhaifu huu badala ya kuwakashifu, kwani kufanya kinyume kunamshusha hadhi mwanamume na mara nyingi huwa chanzo cha migogoro na ukosefu wa amani majumbani. Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.